Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa man tabahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, kipindi ambacho tupo nacho leo ni katika kipindi kile kipindi chetu ni hadithu almuamalat. Leo taka tujifunze kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka mi'yar ya kumtambua mtu, ameweka mi'yar ya kumtambua mtu, ameweka vigezo vya kumtambua mtu. Mtu ni nani? Wakati mwingine sisi twadhaniana dhana njema. Utakapomwona mtu amekaa msikitini asoma Qurani, kweli wallahi dhahiri yake ni dhahiri kwamba ni mja mwema. Wakati mwingine muona mtu alivyo, amevaa kanzu na kofia, khamsu salawati, basi hizi zatutosha kwamba tukamhukumu mtu kwamba huyu mtu ni mja mwema. Lakini Mtume ameweka vigezo madhubuti pale kwamba alipoambia masahaba khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Subhanallah. Sisi ambao tulio ndoani tupo ndani ya ndoa, kana kwamba Mtume atakutupa kaida muhimu ama ambayo atakutufahamisha kwamba ili umtambue mtu alivyo, basi muangalie yeye na familia yake wanaishi vipi. Ukijua wanavyoishi, basi ndio utajua kwamba huyu ni mtu. Usimwangalie mtu uko msikitini siku ya Ijumaa akavaa kanzu nyeupe. Kila mmoja ana act ucha Mungu msikitini, feni za pepea waya waya waya. Mkuta mtu ametoa jicho anamsikiliza khatibu, ukajua kwamba yule mashaallah. Lakini wallahi anayetujua wanaotujua vizuri ni wake zetu. Wake zetu ndio ambao sisi wanaotujua sisi. Mtume akisema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu, mkitaka kujua mbora wenu ni yule aliyekuwa mbora wenu kwa wake zake, na mimi ni mbora kwa wake zangu. Bali nakumbuka siku moja Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, siku moja aliwaambia baadhi ya masahaba wenzake, akawaambia nani anayemfahamu mtu fulani? Man yaarifu fulani, nani anayemjua mtu fulani kati yenu? Haraka haraka wote wakasema, wakanosha vidole kwamba wanamjua huyo mtu. Umar akawauliza swali la uchokozi hapo hapo, kaifa taarifunahu, mwamjua vipi huyu? Vidole vikashuka chini. Kumbe Umar akawasaidia kwambia, mwamfahamu? Je, safarta mahu, ulisafiri naye safari ndefu? Je, jahal jawarta mahu, je waishi naye jirani? Hal amilta mahu bidinar wa dirham, je mlifanya miamala ya kipesa? Kaambia la. Kila analoulizwa, waishi naye jirani? A. Ulisafiri naye masafa marefu? Hapana. Ushafanya miamala naye ya kipesa? Kaambia hapana. Umar akaambia idhhab anta la taarifu, niondokee wewe, kumbe humjui mtu fulani. Kwa hiyo Umar naye akaweka vigezo vyake, naye akaona kwamba ili umtambue mtu safiri naye masafa marefu. Jambo la pili, kaa naye jirani. Jirani ndo amjua jirani yake yukoje. Kuna watu humu tuwaona msikitini, lakini majirani zao wanapiga kelele. Kama katika halaka ambayo tulio kuzungumza huko, kulikuwa na mwanamke mmoja afunga na aswali usiku, lakini alikuwa audhi majirani zake. Kwa hiyo wanaotujua vizuri sisi majirani zetu. Kwa hiyo tuishi vizuri na majirani zetu, tuishi vizuri na watu wetu wa karibu, ili tuweze kupata saada hata itakapokuwa sisi tumekufa, tukaendelea kutajwa vizuri, ili tukaendelea kuandikiwa mambo yetu mema, kwa sababu imethibiti kwamba ukitajwa mema, ukitajwa mazuri yako, hata kama umekufa, basi yale mazuri yanaandikwa. Na kama wewe ni muovu, hata kama ukitajwa ule uovu wako, basi uovu wako wewe bado unaendelea vile vile. Naam. Kwa kujazia hapo kwamba mtu ni mtu na yeye na watoto wake, mtu muangalie aishi vipi na mke wake, mtu aishi vipi na watu wake. Hii ndio hadithi ambayo iliyotufungulia halaka na ndio hadithi ambayo inatufungia halaka yetu. Tukutane katika kipindi kijacho. Shukran na barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.